Katika hii dunia tunaamini ya kwamba kukaa na watu wengi ndipo ambapo unapunguza stress, lakini sio kweli. Mimi naamini ya kwamba nikikaa peke yangu ndo napata muda wa kupumzika na kurefresh akili yangu ikae kwa utulivu.
Ah, mwanangu.
Kwa
Ah, mwanangu vipi tena?
swali ni aje?
Wewe mbona unanipita hivyo mwanangu? Hata mwanangu unatoka wapi?
Ah, furu.
Maana nakuona tu hapo unapita.
Nimetokezea hapo mbele hapo hivi kwenye center pale kwenye kale ka center. Kuna mission nilikuwa nayo mimi.
Ah, ila vipi mwanangu? Nakuona hapo umebeba kamera vipi? Unafanya mambo ya kushoot shoot.
Kuna mbaya, yani au ukitaka tu nikuchukue tu kama kawaida.
Kwa hiyo unaweza ukanichukua? Mwanangu nichukue kwanza hapa mkanda ili nikawaonesha watoto wa town kwamba mimi waga nafanya mazoezi.
Ah.
Chukua hapo mwanangu. Kanda moja shilingi ngapi?
Yani hapo tu yani buku tu yani nakufanyia buku lakini sio ya mazingira.
Ah, basi hamna shida.
Eh.
Mwanangu, imetoka vizuri mwanangu. Ah, mwanangu na bonge la kamera.
Ndio maana mimi huwa napenda sana kukaa peke yangu siku za weekend kama hivi, nakuwa na refresh akili yangu inakuwa sawa kabisa. Kwa hiyo sitegemei company ya watu, ndio maana huwa napenda kukaa peke yangu.
Lakini hapo sijui uko vizuri, nikwambie tu hivyo, ila sio vizuri. Unajua ukikaa na watu au ndugu zako, marafiki zako, unaona wanakupa mawazo, wanakushauri vitu vingi. Kwa wewe unapokaa peke yako hivi, unazidi kuwa na mawazo mengi. Unakuta mtu amejinyonga. Unajua amejinyonga kwa sababu gani? Kwa sababu hana mtu wa kumshauri. Ila kama ukiwa na watu wa kukushauri, huwezi ukajinyonga ndugu yangu. Anyway, okay, tuachane na hayo.
Sawa.
Vipi yule kijana alikuja?
Alikuja peke yake lakini sikumuona yule mwingine, alikuja peke yake. Kwa hiyo nilifanikiwa kumpatia kazi na mpaka sasa tupo naye pale ofisini tunafanya naye kazi.
Lakini ushaona vipi mienendo yake ya kazi? Anaweza au ndo kama vile ambavyo alikuwa anakaa maskani, wanakaa wanalalalala, kazi hawafanyi vizuri? Maana nao vijana wa siku hizi sijui wamezaliwaje, yani wanakuwa kama vile hawawezi kazi kabisa yani.
Yupo, unajua kazi ni kitu ambacho kinahitaji uvumilivu sana kwa kila mtu. Hata kama ulikuwa uvuti bangi, ulikuwa unaishije, lakini pale ambapo unaianza kazi lazima iwe na ugumu kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo yupo anahangaika, lakini mimi nimejaribu tu kumshauri asifikirie sana hayo mambo ya zamani ambayo alishapita, na ajaribu kukata pia ule urafiki ambao alikuwa nao wale wengine wavuta bangi wengine, kwa sababu anasema kwamba ukiwa na marafiki ambao wana tabia fulani, kwa namna yoyote ile tu lazima na wewe utaingia kwenye huo mtego, hata kama ulikuwa umeacha.
Utashawishika. Ndio.
Kwa hiyo yeye yupo sasa hivi namuona kama anajaribu kukaa hivi.
Anakaa vizuri.
Japo nimekaa naye kwa siku moja, lakini mwenendo wake naona kama vile amechange kabisa
Sawa, lakini ni kukaa naye makini. Najuaga vijana wengine anakuja tena anatafuta hela ya kula. Akipata tu hela ya kula tena anakuwa hakumbuki kazi. Anakumbuka tena kwenda kufanyaje? Kwenda kula yale mambo ya kihuni.
yale mambo ya kiroho. Tena ila nikutoe wasiwasi, nipo makini sana kwa sababu mimi siwezi kumwamini mtu kirahisi, na hata kama nikimwamini basi ni kwa asilimia chache, sio kwa asilimia mingi. Kwa niko naye makini sana, wala sina wasiwasi.
Basi haya, mimi nashukuru sana. Si unajua
Tupo bana. Vipi lakini safari yako ilikuwaje?
Shukuru Mungu kwa kweli, nimerudi salama na mambo yangu yameenda vizuri. Lakini nikushauri kitu kimoja, usipende sana kukaa peke yako ndugu yangu.
Sikia nikwambie, wazungu wanasema meditation. Kwa hiyo ukikaa peke yako pia nayo huwa inasaidia kutuliza akili kuliko hata pale ambapo unakuwa na watu wengi. Sawa, kwa sababu unaweza ukategemea kampani ya watu, siku mtu anayekufariji akifa unakosa furaha moja kwa moja. Weka kichwani hiyo brother, itakusaidia.
Basi mimi poa, ngoja mimi nikuache.
Haya, haina noma. Poa poa.
Haina shida, tuko pamoja.
Haya, ngoja mimi niendelee ku meditation brother.
Basi wewe poa, tuko pamoja sana.
Sawa.
Lakini umepoa sana hadi umekonda.
Kawaida tu.
Ndugu yangu.
Una maneno sana ndugu yangu. Poa poa basi.
Mbona ni kawaida. Haya, haina shida.
Kiboko hii.
Hii kiboko mwanangu, sema tu mwanangu. Hata mimi yani nina shida tu yani mwanangu, nataka niliuze ninunue yani ile kubwa kabisa ile ya milioni 1 ile.
Unasikia? Unasikia? Hebu sikilizia kwanza hapo nije mara moja. Nisubiri nakuja.
Kwa hiyo unafuata hela yangu au mbona unazingua mwanangu wewe?
Nakuja.
Ah, Simeo bwana, Simeo naye nilikuwa natafuta nini tena? Halo.
Oya mwangu. Vipi? Safi mwanangu. Mwanangu, ile kamera uliyokuwa umepoteza. Mwanangu, nimeiona nayo jamaa. Jamaa fulani yuko hivi ana vinywele nywele fulani hivi, alafu yani ni mtanashati fulani hivi, yani jamaa anaonekana huyo wa mtaa. Halo. Mwanangu, huyo jamaa vipi? Wapi uko wapi uko wapi? Uko wapi?
Niko hapa sasa, hebu ngoja kwanza nimwangalie huyo kijana wangu.
Njoo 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 wewe mwenyewe kabisa.
Ah, sawa, ngoja nakuja basi.
Ikiwezekana uje kabisa na polisi.
Uko sehemu gani kwani?
Niko huku Mnazi Mmoja.
Haya, sawa, ngoja nimwangalie kijana wangu ili nije naye moja kwa moja, maana yeye ndo alipoteza kamera.
Haya, fanya hivyo sasa.
Haya.
Vipi mwanangu?
Vipi? Upo? Fresh kabisa.
Unasemaje babu? Ni aje?
Safi mwanangu.
Swali kabisa mwanangu.
Sasa nilikuwa niko mgonjwa mgonjwa, ndio maana leo nikaona kwamba leo nichague iwe siku ya mazoezi, angalau nirudishe mwili wangu. Si unajua tu tena kuna kipindi nilikuwa nimenenepa sana.
Sawa. Sawa, mzee wa mazoezi. Sawa.
Mwanangu tuko hapa na mshikaji hapa mwanangu. Huyu mshikaji anachukua kamera.
Mpiga picha. Vipi jamani?
Kwa hiyo kama
Fresh kabisa tu mwanangu.
Unapiga picha?
ulikuwa unaona vipi
Napiga picha tu hakuna mbaya.
Hebu nipige na mimi kidogo hapo.
akuchukue na wewe. Hebu mchukue huyu hapa jamaa.
Wadau yani mko hivyo. Sasa na mimi mwanangu yani hii kazi ndio inanilisha yani mwanangu.
Mwanangu nyama yani.
Tayari njoo uone picha zako. Natosha. Zimekaa vipi hapa?
Hebu kidogo kwanza. Toa kidogo.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba hauna macho mwanangu ya kuangalia?
Toa tuone.
Au macho ya Afrika yaoni mwanangu yanaonaga usiku. Hii hapa.
Ah, hii picha mwanangu kweli imetoka vizuri. Sema hii kamera umeitoa wapi? Umeitoa wapi?
Hii kamera mwanangu yani kuna wahuni yani juzi yani wameniuzia huko mtaani huko. Mwanangu mimi nikaona nianze maisha mapya maana unajua mambo ya kuzuga zuga kilingeni pale mwanangu hauna dili, hauna mishe yani mwanangu nakuwa sio.
Sawa kabisa. Kwa hiyo ulinunua?
Hii nilinunua mwanangu.
Ulinunua shilingi ngapi?
Yaani kisema ukweli kamera mwanangu haijanichukua yani hela kubwa, maana washikaji na wenyewe walikuwa na kiu. Unajua wale washikaji tu mwanangu wa kijijini pale. Yani walikuwa yani wamepigwa, yani wakaja wakaniambiaje tunauza mzigo. Nikawagei 4,000 mwanangu. Na mimi nikaona 4,000 sio mbaya. Ah, mwanangu mimi si nikawagea. Sasa hivi naipigia kazi yani sasa hivi.
Sawa, kwaona wewe ukanunua kamera kwa 4,000 bila kushtuka.
Ah, kushtuka tu usema tu nilishtuka, lakini sasa mwanangu nilitoa nani onyo kwamba hii kamera iwe ya halali. Unaona?
Naweza nikakuelewa, lakini ngoja tu nirahisishe kwa kusema kwamba hii kamera nimeifahamu.
Umeifahamuje tena?
Hii kamera ni ya kwangu.
Au mwanangu
Tulia basi kwanza brother. Hii kamera ni ya kwangu, sawa.
kivipi?
Hii kamera mimi nilikuwa nimemkabidhi bwana mdogo fulani hivi. Alikuwa anaitumia kupiga picha. Sasa hii kamera na yeye sijui alikuwa na demo wake. Sasa ile demo wake alimpatia kuipeleka nyumbani. Yule demo alikutana na vibaka. Kwa hiyo walichukua hii kamera kwa njia ambayo sio halali, waliiba. Kwa hiyo mwanangu, sijui au vibaka ni wewe
Mwanangu, yani ukweli ndio ule ambao nimekuelezea kwamba nimeinunua kamera kwa washikaji.
Sasa tufanye hivi brother. Yes, anasema kwamba ameuziwa. Basi twende kwa mtu aliyemuuzia.
aliyemuuzia. Na ikiwezekana awajibike, kwa sababu hauwezi ukanunua kamera mwanangu kwa 4,000.
Hii mwanangu.
Ah, we mwanangu, mzigo ukijileta pale sio? Ukaona na wewe tu washikaji tu, yani mwanangu ana hali mbaya, huwezi kujua kwamba ametoa wapi kifaa mwanangu.
Wewe mwanangu sawa?
Hauwezi ukanunua kitu kwa 4,000 hata iwe kwa namna gani. Twende tupeleke kwanza.
Sasa uzuri mwanangu, uzuri wale washikaji nawajua.
Tulia kwanza, usishike. Sawa?
Haya tupeleke sasa.
Tupeleke.
Tupeleke.
Usishike kamera, twende tupeleke.
Kwa hiyo mwanangu, yani mzigo yani
Yaani wewe tupeleke.
Tupeleke kwenye hiyo.
Unaona? Wewe tupeleke tukaongee nao wale wa jamaa.
Kwa hiyo.
aisewa huni sio watu wazuri mwanangu, yani mbona sasa wananisemesha namna hiyo mwanangu?
Adhana imeadhiniwa, mwadhini anaita, kumepambazuka. Naitwa kwenda kuswali, mimi nawaza pirika, chai nitakunywa nini saa 2? Harage jero, chapati jero, eneji jero, naishushia kwa juu. Mfukoni telo, nyumbani kero, vita ya urithi moto wa kifuu. Asumani, Asumani ni mwanangu sana. Asumani, Asumani tunaaminiana. Asumani kanisimamisha niambie, kuna mchongo wa hela nigaie. Asumani kanipa mzigo ni.